Kwa hakika ni mwendelezo wa ligi yetu ya wilaya kwa vijana wetu chini ya miaka 17 ambayo ligi imekwenda kuwa na taswira nzuri, na sasa tunakwenda kwenye mkondo wa mwisho wa group stage ambao utapigwa mechi siku ya Jumamosi na Jumapili. Ligi kwa ujumla ni nzuri, imetuvutia sana na imewavutia watu wengi wapenda michezo kwa sababu vijana ambao wamekuja viwanjani, shule za mpira zimeleta vijana ambao wanaendana na umri. Kwa hiyo ile kasi ya ligi inavyoendelea, hakika tunasema maono yetu yameenda kutimia. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili tutakwenda kwenye mfululizo wa mwisho wa makundi na kupata timu ambazo zitabahatika kwenda kwenye semi-final. By the way, magrupu haya yote mawili mechi ni ngumu sana. Mpaka sasa tunakwenda hatua ya mwisho ya mzunguko, lakini hatujapata nani amejihakikishia kwenda semi-final. Ukitizama hivyo ujue basi ubora wa ligi unaonekana moja kwa moja, kwa sababu leo tunakwenda mechi za mwisho, mpaka mechi za mwisho ndio zitakwenda kuamua ni nani anakwenda semi-final kwa ajili ya kuendelea na ligi ya wilaya. Kwa hiyo mapenzi, furaha kwa mashabiki, mahitaji ya wanachama, mahitaji ya chama chenyewe Arusha mjini, basi tunaona kabisa tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kabisa, kwa sababu yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tunaona kabisa yanatimia. Na ligi hii imekuwa na mwongozo mzuri sana, kwa sababu kila ukitizama malalamiko yamekuwa ni kidogo sana kuliko ligi zilizopita. Kwa hiyo tunaona kila siku tuna achieve, kila siku tunakwenda sehemu ambako tunatamani siku moja tuendeshe ligi ambayo haina malalamiko, ina ushindani, watu wanalizika. Na leo hii tunakwambia katika mechi zote zilizochezwa tumepata malalamiko kidogo sana ambayo ni ya kurekebishana kulingana na mazingira ya kimpira, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Malengo makubwa ya chama cha mpira Arusha mjini ni kuona vijana wetu wanapata fursa ya kucheza mpira wa miguu, kwa sababu kwa sasa mpira wa miguu ni ajira. Hii ajira inajengea kwa vijana. Kwa unakwenda kwenye elimu lakini unapambania kipaji chako. Kwa kijana anapoelimika vizuri darasani kwenye elimu ya kawaida, akaja uwanjani kupambania kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu, tunaamini anakwenda kufanikisha mafanikio ya kile ndoto zake ambazo anakuwa amejiwekea. Kwa malengo yetu makubwa, kwa nini tulikuja na ligi ya vijana? Kwa sababu tunatamani vijana wetu wa Arusha kwa ujumla, wilaya nzima, baada ya misimu miwili mitatu tuwaone kwenye ligi zote nchini hapa Tanzania. Kwa sababu tunawaandaa, tunaamini watafanikiwa kwa sababu wengi ni wanafunzi ambao wanasoma shule na wana mwendelezo mzuri huko darasani. Kwa wanapokuja kupambania vipaji vyao na kuona ligi ambayo inaendeshwa ni bora, basi tunaamini kwamba ndani ya misimu mitatu ijayo tutakuwa na vijana wa Arusha wengi kabisa ambao wanacheza mpira kwenye ligi zote ndani ya nchi yetu. Mpaka sasa ukitaka kutathmini ushindani wa ligi yetu, basi tunakwambia tunakwenda kwenye mzunguko wa mwisho wa makundi, lakini mpaka sasa hakuna timu ambayo imethibitisha kwamba imevuka kwenda semi-final. Hilo tu ndio linakuonyesha kabisa kwamba ligi ni bora na ina ushindani mkubwa sana, kwa sababu leo hii tunapozungumza tunakwenda mpaka hatua ya mwisho ndio inaenda kutoa kwamba timu ngapi zinafuzu kwenda semi-final. Huo ni ushindani mkubwa sana na kuona ligi na usimamizi mzuri. Kwa hii kwanza ninatoa pongezi kwa kamati ya mashindano kwa ujumla. Lakini nikijibu swala la pili kwamba tumejipangaje kwenda kwenye semi-final na final. Sisi kama kawaida chama chetu cha mpira Arusha mjini huwa tunaandaa mikakati. Mikakati ile huwa tunawapa kamati ya mashindano na kwamba itekelezwe, lakini sisi tunakuwa mgongoni kwao. Lakini nitoe pongezi kwa kamati ya mashindano kwa sababu inatekeleza wajibu wake ambao tunakuwa tumewaelekeza. Semi final tumejipanga vizuri. Kwanza kiwanja, tutabadilisha viwanja ili vijana wetu wakacheze kwenye kiwanja bora zaidi ya vile ambavyo wamecheza kwenye group stage. Cha pili, mipango yote tumejipanga kwa ajili ya kutangaza watu waje wapate fursa kuona vipaji, watoto wetu wako kwenye level gani. Kwa mwisho wa siku semifinal yetu itakuwa bora zaidi ya hata group stage, kwa sababu itaongezeka kila upande, hamasa kila engo, ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea wenyewe Ya kuwa kila msimu wa ligi ya wilaya Arusha mjini inakuwa na mafanikio. Kama msimu huu tulicheza kwa 70%, basi tunaamini msimu mwingine tutacheza kwa 80% ama 90 au 100 yote kwa ujumla. Lakini nakwambia kwa msimu huu mimi mwenyewe nimebaki najiuliza kwamba mawazo haya kwa nini hatukuja nayo mapema. Kwa hiyo tunaamini haya mafanikio tunayoyaona kwenye viwanja, tunaona wazazi wanakuja viwanjani, tunaona wanamichezo wanakuja viwanjani, tunaamini kwamba tunakwenda kufanikiwa kile ambacho tulikuwa tumekiandaa. Kwanza tunawashukuru wazazi, wanatoa sapoti kubwa sana kwa chama chetu cha mpira Arusha mjini. Maana tulipouza mawazo, tulipouza wazo letu kuhusu ligi ya under 17, basi wakubwa wahusika wakuu ni wazazi, kwa sababu wanawacontrol hao watoto. Kwa waliona kwamba tuna malengo chanya kwa ajili ya mpira wetu wa Arusha, kwamba tuna malengo chanya kwa ajili ya mpira wetu wa Tanzania. Kwa tunaamini kwamba wazazi walitupa sapoti kubwa, waliamini kile ndoto zetu tulizoota na kwamba tuna malengo, tunalenga nini, basi na wenyewe wakaja wakatushika mkono, wakashirikiana na sisi. Nikwambie tu kila siku ya Jumamosi na Jumapili viwanjani wazazi wa watoto wanakuwa wamejaa viwanjani na kuangalia watoto wao wanadeliver nini kwenye ligi yetu. Kwanza naendelea kuwapongeza, wameendelea kutunza nidhamu kubwa sana kwenye ligi yetu, wameendelea kuonyesha professionalism ambayo inaendelea kwenye mpira wetu, wameendelea kuonyesha ungwana ambao tunaamini fair, unajua fair play kwenye mpira ndio nguzo kuu ambayo huwa siku zote inaelekezwa na vyombo vikuu vya mpira. Kwa hiyo waendelee, shule ziendelee kutunza nidhamu, kuendeleza kuona watoto wanaoandaa kwa misingi ya football ili watu wote tuje tufikie malengo kwa pamoja. Tunaamini hizi shule zimewaandaa watoto vizuri, ndio maana tunaona leo ushindani. Kwa sababu tunaona ushindani ndani ya kiwanja, lakini tunaona ushindani nje ya kiwanja kwa viongozi. Nidhamu ni kubwa, wanafuatilia vijana wao, hatujai kumesa kila mipango ambayo tunaiandaa. Wazazi wanafika, vilabu vinafika kwa wakati, tukiwahitaji wazazi wanafika, tukihitaji viongozi wa klabu wanafika kwa wakati. Kwa hiyo tunaamini hapo tumefanikiwa na tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza waendelee kutunza ili ligi yetu ikiisha, yule atakayepata promotion na kuvuka, basi tunaamini tutamshika mkono kuendelea kuwa naye mpaka atakapoishia. Kawaida ya chama cha mpira Arusha mjini, hatujawahi kuwa na jambo dogo, hususan tunapofika kwenye mashindano. Hii ni ligi rasmi ambayo iko chini ya wilaya ya Arusha mjini. Hii ni ligi ngazi ya taifa, ligi daraja la 4 ngazi ya taifa ambayo iko chini ya wilaya ya Arusha mjini. Nikwambie tu hatujawahi kuwa na masiala. Badala yake tunaendelea kupromote watoto, vijana wetu under 17 waweze kufikia malengo. Kwa tunaamini, tunaahidi semi final na final itakuwa kubwa zaidi ya group stage ambayo sasa hivi inapendwa. Kwamba tupo sasa hivi kwenye group stage, viwanjani kuna jaa. Tunaamini semi final na final tutakuwa na watu wengi sana kwa sababu ya misingi ambayo tumejiwekea wenyewe. Kwanza tukumbuke kwamba IAA haikuja tu kwenye mpira. IAA ilikuja kwenye mpira huu wa Arusha ni kwa sababu ya sisi wenyewe viongozi wa chama cha mpira Arusha mjini. Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuwashawishi chuo cha uhasibu Njiro na kuwaona, kwa sababu walikuwa na timu ambayo imekusanyika, wanacheza kama chuo. Lakini sisi kwa kuwaona kwamba hapa wana uwanja, tulikuwa tunatumia ule uwanja wao. Kwa kila siku tunaikuta timu ipo. Ikabidi tutafute uongozi wa chuo na kuona kwamba tukakaa nao kwamba hii ni fursa. Mwenyewe ni taasisi. Kwa mkija kwenye mpira rasmi tunaamini mtafika ambako kuna stahili. Na nikwambie tu tuliwajengea uwezo kwenye administration kuhusu football. Ngazi yetu ya wilaya akacheza ligi kwa mara ya kwanza kwenye wilaya yetu na akawa bingwa. Alipokwenda mkoani kwa mara ya kwanza akawa bingwa. Kwa ile misingi ambayo tulimwekea toka mwanzo wakati tunawekana kwamba waje kwenye ligi rasmi wajisajili wafanyaje, basi ile misingi ambayo tulikuwa tunakaa na viongozi wao tunaamini wanaishi nayo mpaka leo. Kwa kuwa wanaishi nayo mpaka leo, tunaamini sisi wajibu wetu kama chama cha mpira ni kuendelea kuwajengea uwezo kwenye administration. Kwa wao tukiwajengea uwezo vizuri kwenye administration, tunaamini First League itakuwa bora na atakwenda championship. Kwa sababu sisi tupo, support ipo, sisi ni chama, lakini ile ni timu huru ambayo ina mikakati yake. Inaweza ikawa wewe unatamani kwamba uende naye kwa mawazo ulionayo, lakini pia timu ina malengo yake. Kwa wakija kwetu kama chama, tuna support pale ambapo tunaweza kwa mawazo, hususan engo ya administration, kwa sababu huo ndio wajibu wetu. Kwanza tunatakiwa kutambua kama malengo yetu ni mpira wa miguu, cha kwanza ni lazima tucheze kwenye ligi zetu.
Vyama vya mpira vinapaswa kujifunza kucheza ligi kwa vijana wetu ili watu wajue. Leo chama cha mpira Arusha mjini kinafanikiwa kwenye ligi ni kwa sababu tunakaa na tunajadili na tunafikia mawazo kwa pamoja na kwamba tuende na hili wazo. Lakini vyama vingine vikifanya hivyo, leo tunazungumza tunakwenda kwenye ngazi ya mwisho kabisa ya ligi kuimaliza, lakini nikwambie hakuna wilaya inayocheza ligi mpaka sasa. Sasa mpira wa Arusha ili ukue ni lazima wilaya zote zicheze mpira. Wilaya zingine zisipocheza mpira ikacheza Arusha mjini peke yake, ushindani hautakuwepo tunapofika kwenye ligi ya mkoa. Kwa hiyo mkoa watakuwa wanapata tabu hata kama watakuwa na maono chanya kiasi gani. Kama vyama vyao vya wilaya havifanyi kazi, hata muwe na mawazo ya kiasi gani, hamwezi kufanikiwa kwa sababu mpira unachezwa wilayani. Huko kwingine ni utawala ambao unaongoza vile ambavyo tunavihitaji. Lakini nikwambie, watu waache malumbano kwenye mpira, waje kukae chini waone mpira unataka nini. Kama wewe una uwezo kuendesha mpira, jifunze kwa mtu ambaye ana uwezo. Kama unaona kwako kuna kwama, kajifunze kwa yule mtu ambaye anaonekana amefanikiwa, kwa sababu tunaamini kwamba wewe kujifunza sio ujinga. Ukijifunza kwa mtu utaenda kutengeneza kwako zaidi ya yule aliyekufundisha. Na ndio maana leo unaona walimu wanatufundisha toka darasa la kwanza, lakini unakuta hana masters. Lakini mwingine yule aliyefundishwa anapata kuendelea mpaka anakuwa PhD, anapata kuwa professor. Ni kwa nini? Kwa sababu mwalimu alijifunza kwa mtu mwingine. Kwa usipokubali kujifunza, mpira hauwezi kwenda popote. Na lazima ukubali kutoa ili kwamba bwana, huu nimechagua kuwaongoza watu wa mpira, lazima niumie kwa ajili ya watu wao. Bila kucheza mpira wakati wewe umechagua kuwa kiongozi wa mpira, hakuna thamani kwenye mpira. Kwa Arusha tutaendelea kuisikia inahangaika, inaumia kwa sababu watu hawako tayari kwa kufanya chochote. Nawalika wadau wote, sponsors, fursa ipo kwenye chama cha mpira Arusha mjini. Sisi tupo kwa ajili ya kuwekeza na kuona return ya wadhamini wetu wanataka nini. Sisi kwetu ukiwekeza kwenye chama cha mpira Arusha mjini ni lazima return uione, kwa sababu tunafanya kazi zetu kwa uwazi mkubwa ili watu wote waone wafanikiwe. Kwa sababu tunaamini mtu anapokupa shilingi 10,000 yake, tunaamini ile 10,000 yake anayoitoa inahitaji irudi ili itengeneze 20,000 ya kwake, ili kesho ukimwambia basi akupe hata shilingi 5,000 nyingine. Kwa aje, tunawakaribisha sana, tunawaalika. Semi final inahitaji udhamini, final yenyewe inahitaji udhamini. Unaweza ukaja ukapata package tu kwamba bwana, mimi naomba nidhamini semi final. Semi final ina mechi mbili. Kwa kama ina mechi mbili, hii naomba nidhamini. Tutakupa mileage, tutakupa media mileage, tutakupa posters, tutakupa banners ambazo siku ya semi final ndani ya uwanja zitawekwa kwa ajili yako. Kwa tunaamini kwamba kile ulichokuwa umekitoa kinarudisha tu, lazima nawe utaona thamani ya kuwepo kwenye mpira ndani ya Arusha mjini. Kwa sababu sisi tuna watu, na kwa kuwa tunashiriki na vijana na jamii tulionayo, vijana wana nguvu kuliko mtu mwingine yoyote, maana ni wengi na wanashiriki viwanjani kwa wingi sana, kwa sababu ligi yetu ni bora, haina longolongo, ina usimamizi mzuri, yaani tunatengeneza vitu ambavyo viko wazi, kila mmoja anaona kwamba hapa kweli kuna ligi inaendeshwa.